Tukielekea kule magharibi mwa Kenya ni kuwa mahakama katika kaunti ya Kakamega imemhukumu kifo askari mmoja anadaiwa kumuua mpenziwe kwa kumpiga risasi katika kijiji cha Navakholo miaka 4 iliyopita. Patrick Nyapara anadaiwa kumpiga risasi Christine Maonga baada ya kukorofishana. Christine alikuwa mwalimu katika shule ya msingi kule Kakamega.
Miaka 4 baadaye, hatimaye familia hii imepata haki kwa mwanao aliyefariki kwa kupigwa risasi na mpenziwe.
IPOA, we mostly give a lot of credit to IPOA because at the beginning, when there was an issue with the police file that had been provided for court, IPOA stepped in in a very, very strong way, and they provided us with the best base for this case. We thank all the witnesses, we thank IPOA, and today we will thank the judge for having meted out the life sentence on the accused person in this matter.
Sijui serikali itatusaidia aje kwa sababu tuko na mtoto marehemu alimwacha kama ako na miaka 3, saizi amefikisha miaka 7, na sisi ndio tunakaa na yeye, na hatujui serikali itatusaidiaje kulea huyu mtoto ama kulinda ama security ya huyu mtoto itakuwaje.
Ni haki ambayo imechukua muda kupatikana na hivi sasa wanaweza kupumzika.
Justice has come out, yes. But I still believe the judiciary, the askaris, Kenya police, who are fond of killing our younger kids, should reform. I would want to describe him as like a wild beast, because somebody you are sharing with her in the house, maybe the bed, and you plan to kill her in a brutal life, in a brutal way, the way she did it. To me, I feel our Kenyan askaris should be trained how to live.
Hakimu William Musyoka alisema baada ya kusikiliza pande zote mbili katika kesi hiyo kuwa ushahidi uliotolewa unaonyesha kuwa mshtakiwa alikuwa na hatia na akamtuhumia kifo ambayo ni maisha gerezani.
But I think I have said enough to show that the accused person deserves the maximum penalty available in the circumstances, notwithstanding that he is still young, is a past offender and remorseful. The maximum penalty is death, as I've said earlier, but Muruatetu has declared it unconstitutional. That leaves the court with the sentence of life imprisonment. Accordingly, hereby sentence the accused person herein, Patrick Oita Nyapara, to serve life imprisonment for the murder of Christine Maonga.
Ni familia ambayo bado inabeba mzigo wa kumpoteza mpendwa wao, ikitoa wito kwa serikali kuimarisha sekta ya maafisa wa polisi.
But the idea of an askari just being taken, then given a bunduki to go and work, to me it is very wrong. Because if he was professional, then he would not have killed this lady. He has caused a lot of injustice to the family.
One critical appeal to the government of Kenya. If they had not employed that kind of a police officer, Christine would be alive today. If they had not employed a person who has no control, Christine would be alive today. How I wish, how I pray that the government compensates us for the 36 years that Christine was supposed to work as a teacher.